Changamoto ni magonjwa yanaweza kutokea. Kwa hiyo anaweza kuwa na dalili za typhoid na anaweza kuwa ana dalili ya mafua. Ndio maana kaweka koti. Kama ukimuona ana koti, kwa hiyo hayuko comfortable, haipo vizuri. Kaweka koti kuonesha kwamba hali yake sio nzuri. Na wengi wakipata magonjwa kama hivi wanakuwa wanakimbilia kwenye kona. Kwa hiyo ukiona kuku wako wengi anakaa kwenye kona, unajua kabisa haipo comfortable. Kwa hiyo kitu cha issue nyingine ni ya issue ya genetic. Kwa hiyo changamoto nyingine kwenye ufugaji ni issue ya genetic. Kwa mfano angalia kama kuku mdomo wake huyu umepinda. Mdomo wake umepinda. Kwa hiyo unaweza kuona ni issue ya genetic. Kwa hiyo huyu tangu alivyotolewa kule iko hivi. Kwa hiyo inamfanya asikue vile inavyotakiwa, kwa sababu hali vizuri, sababu ya mdomo wake umepinda. Umeona? Kwa hiyo haipo huru katika ulaji, mdomo uko tofauti na mwenzie. Unaona jinsi alivyo. Kwa hiyo huyu unaweza kukuta ana wiki 5 anaelekea ya sita, lakini ni mwepesi, sio mzito, hali vizuri na hanywi maji vizuri. Kwa hiyo inaweza ikamchukua muda mrefu kukua kwa sababu ya kutokula. Kwa hiyo hata ukimuona bado ni mdogo mwepesi na anavyoonekana hayupo vizuri. Mguu umepinda, kwa hiyo hayupo comfortable. Kutokuwa comfortable maana yake ni hawezi kuwa huru vizuri kula, na akiwa na wenzake kwenye grupu la wenzake atakuwa analaliwa. Kwa hiyo kulaliwa kule anaweza akafa muda wowote, kwa sababu anakuwa katika hali ambayo sio nzuri, wenzake wanakuwa wanamdisturb. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanakaa wanakimbilia kwenye kona. Kama unavyomuona anapata shida sasa, wakiwa na wenzake ambao wenye afya wanakuwa wanamkanyaga. Kwa hiyo ndio maana tumewatenga wagonjwa. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo changamoto ya kuku ambao wanakuwa na matatizo, unawatenga pembeni ili wasizidi kuambukizana katika sehemu moja. Kwa hiyo hiyo tunaita unawakarantini, una isolate kutoka kwa wenzao ambao ni wengi. Unaona kama huyo atembee, kwa hiyo akiwa na wenzake analaliwa, anakufa. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto zinazokutana wafugaji, lakini ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo kwenye kuku 500 kutokea kama hivi ni kitu ni wachache, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inaweza kutokea kwenye ufugaji, kwamba kuku anaweza kuwa na issue ya genetic problem, matatizo ya vinasaba kama hivyo, mdomo umepinda na pia mguu umepinda, kwa hiyo anakuwa hawezi kula vizuri comfortable. Kwa hiyo kutokuwa kula comfortable kule kunasababisha wasikue vizuri na pia waweze kulaliwa na wenzao, pengine mpaka kupelekea kufa. Kwa hiyo kufa kule kwa we mkulima inaweza ikawa inakupa kwa kiasi kimoja au nyingine hasara, lakini unafanya isolation kama hivi. Kwa hiyo muda mwingine wengine wanatoka, lakini kwenye wawili watatu sio mbaya, kwa sababu hata unapochukua vifaranga pia huwa unaongezewa. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia usafi wa banda kwa tatizo lingine la magonjwa kama mafua, lakini issue ya genetic hiyo hauwezi ukaiepuka hiyo. Kama umeletewa wawili watatu, unaweza tu ukawa isolate na wakakua vizuri kama sisi tulivyowatenga hapa kitaalamu zaidi.
Send me pieces now. What's your vision?
Kwa hiyo usafi wa banda.